Hayuko kwa sex.
Yaani nikuulize Candy, unajua kuna kitu sielewi.
Alikuwa anakuja hadi kwangu ananiambia hata akikuja ni one round. One round hivi. Mimi huyu namlamba kama kikombe kifuniko ya yogurt.
Kuna
Na wewe uko hapo tu.
Nani?
Candy anachukua
Na mtete
Ah, wacha nikwambie Teso, kitu ingine nishakukataza mimi, usiniite bibi yako.
ati
Mimi si bibi yako.
plus hata ukuwa na yeye, ulikuwa na mimi before,
Ah,
we ni nani kwangu?
si ndio?
eh.
Ah, we ni nani kwangu?
Mi ni mtu tu nilikaa na wewe hapo nikakuzalia nikakula pesa yako.
Wewe
Umekosa wanaume? Ndio sasa ukuje ukuwe lesbian.
Wewe umetembea hii dunia yote ukaona ukujie demu yangu.
Okay, ni sawa.
lakini ulimwambia ni demu yako?
Like alikuwa anaona na mpost.
Ukimpo.
Already pesa tushatengeneza.
So ni mapenzi.
Huyu alikuwa na ashaekewa biashara, mimi nishaekewa. So sasa ni mapenzi, yeah.
Like we good. Life is good now. So
Hello, hello guys, welcome to JM Show. So guys, we're here na tunaendelea kufuatilia story ya Tyson na that is why we are here. Na Tyson alikuwa amerequest tumuitie sister yake ndio pia amjibu mawili matatu. But before you continue guys, ensure you subscribe, you like, you comment and you can also share this video. Ni aje Candy?
poa sana. Mbona huyo ananiita hapa tulimaliza hii mambo jana? Ulisign divorce papers?
Unajua Candy, wacha nikwambie.
Ah, ajibu swali.
Wacha nikwambie, you should know that I'm your elder brother. Unanipata?
So what? My elder
Na the reason
Anakuita brother.
brother.
why sikia Candy. Hautakuwa unaniongelesha rude hapa hivi.
Oh.
Nimekuja kufuatilia ukweli na nimekuja to solve.
Mwambie wewe si brother, wewe.
Kama hii kitu tunaweza solve, we solve. Unaona?
Unajua mimi si sister yako na unashinda tu
Nataka uniambie,
Taiso, kuna kitu unafaa kuambiwa hapa.
kinaga hapo. Una behave kama hizi kwenye mapupu.
sikia. Ndo nataka Candy hutaniongelesha rude. Jay, jana tukiwa airport, Candy na Shiko walikuja na venye walinipokea haikunifurahisha. Na kuna kitu nilisikia Candy akisema ati bibi yangu ambaye nilipata kutoka kwake
Ulikuwa sign divorce papers
Alafu tuende
alafu
ati wana
tukae
uende
date. So
pamoja eh.
zako.
nataka sikia, ndo
Umeletewa divorce papers
Na
nakwambia
inamaanisha
usaini sisi tuende.
achana na mambo ya divorce paper kwanza.
utoshi boga, you sign them then you go your ways.
Achana na mambo ya divorce paper kwanza. Nataka uniambie kwa nini uliamua kukuwa lesbian na mbona hujai niambia?
Ulitoa demu ya huyu dem.
Wait, wewe kwanza unamuuliza kama nani? Hauna right ya kumuuliza.
Hujai niambia? Lazima niulize, huyu ni sister yangu.
Exactly.
Ai.
Mi si sister yako, spare me, I'm not your
Huyu ni sister yangu.
Hebu
sister.
Mimi ni
mwambie, hebu mwambie.
Mi si sister yako.
Hebu
So Candy,
Like
mwambie Candy, mwambie ukweli ajue.
Candy nikuulize.
unacheki Joy. Huyu si brother yangu. Mi nilijua nikiwa mdogo hata nikigraduate, hata hiyo siku ya graduation ndio nilisikia, nilia drive nikasikia ear drop. Inaitangwa kusikia hiyo kusikiza eavesdrop.
sikia. Unajua
Nikasikia huyu si brother yangu na nikapigia bibi yake nikamwambia, "He, kumbe ile story ilikuwa kweli."
Nyamaza usikie.
Alikuwa ananiambianga akilewa before kitambo alikuwa analewangwa, anakuja anasema venye ametusaidia nini nini. Sasa niko like, kwani unatusaidianga ndio ushindange ukiongea hizi story?
ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Sasa akaacha ulevi.
Ah, haina shida.
Venye aliacha ulevi akakuwa mtu mzuri,
Kwanza ni sawa. Nataka unisikize Candy.
Hadi wewe msikize.
Mtanisikiza, mtanisikiza.
Hadi wewe msikize.
hata wewe unisikilize.
Eh.
Jay, hao watanisikiza ama nitawagonga sahi?
Ai, ona huyu
Eh?
Wacha, hebu bro, wacha.
umegonga wangapi?
No, before aniambie mimi si brother yake kwanza, anielezee alianza kukua lesbian lini, unaona?
Si hiyo ndio fact, wewe si brother yangu.
Na kwa nini yeye ni lele?
Kandi mwambie, mwambie.
Na mbona aniambie ati yeye na bibi yangu ana date?
Ah, ya for basi for the day.
Ilianzaje? Eh? Na nini ilifanya hiyo kitu ikihappen?
Sawa.
Sababu mimi kwetu, mimi chenye najua kwetu hakunanga lesbian hata mmoja. Sisi ni wale wenye tumezaliwa kwa Kristo.
Wewe unajua
Unaona?
Okay, ni sawa.
watu wenyu hata. Huyu anajua watu wao.
Wacha tusikie.
Wewe unajua watu wenyu.
Wewe hujui hata watu wenu. Wewe si brother yangu.
Mhm.
Alafu huu bibi unasema ni bibi yako ulimtoa kwangu. Si mimi nilikuconnect na siku ya graduation yangu.
Yeah. Yeah.
Ulimtoa kwangu. Ukaanza kusemanga ati huyu dem nampostingi ni mrembo, ni mrembo, nikupee namba. Venye nilikualika kwa graduation yangu ukamuona. Juu ukaanza ati enda kuja kama Shiko yako, nikamwambia yako.
Yeah.
Okay.
Ukakuja graduation yangu. Ange attend graduation yangu kama sijamualika.
Yeah.
Ati ikakuwa kama dare. Nikamleta graduation na yeye akakuja. Okay, alitupampa and all that, tulienda tuka have fun and everything. But sasa akaniambia kuna interest yake. Na tulikuwa kimoja hata before then.
So mlikuwa mna date naye?
Simi tulikuwa kimoja, yeah, we were having
Yes, yeah.
Yaani nikuulize, we ni sister yangu.
something. Akaniitisha namba, akaniitisha sikiza, sikiza.
Wewe sikia Candy. No, hutaongea ujinga hapa nikikusikia.
Acha amalize bro.
Sikiza. Akaniitisha namba, nikampea. Sasa kila kitu alikuwa anaongea anakuja ananiambia. Nikamwambia akaanza akona do, nikamwambia yako nazo. Hata mimi nakulia hapo.
Na anaenda majuu.
So wewe ulikuwa
Sasa akaingia box.
Yaani kumaanisha Jay, unajua kuna kitu anajaribu kuelezea iniingilii. Mimi nimemtrust kama sister yangu. Mimi nimekuwa nikimfanyia kila kitu kama sister yangu. Hakuna siku ambaye niitisha kitu nikakosa kumpea. Unaona? Hata akiwa na birthday,
It was your responsibility.
Huyu wacha nikwambie Kandi, huyu
It was his
sikia, tulia.
anaona kupeana
Nataka
responsibility.
ni kitu
utulie.
Unajua kwa nini
kubwa.
Nataka utanisikiza mimi.
responsibility yake? Everything dada alikuwa anatupea, mama alikuwa anatupea ni yeye. Everything good ni yeye.
Yeah.
First car ni yeye. Everything kwenda majuu ni yeye. Passport ni yeye. Kwani mimi ni It was your responsibility
Unajua Jay,
So ni baba alikuwa anapeana.
as my elder brother.
ni sawa. Jay, okay ni sawa. Huyu Birthday yake, hakuna birthday yake ameifanya hata moja. Nikakosa kumsurprise, nikakosa
Birthday, birthday tu.
Wacha nikwambie, kuna mtu ashai kuforce ufanye hizo vitu.
kumpea kitu. Unanipata? Ni sawa, ni sawa, sijawahi forciwa, hajai ni force, lakini what I'm doing, I'm doing out of love.
Kuna mtu ashai kuforce. Kuna mtu alikuforce ufanyie Candy. Ah, wewe.
Na nafanyia sister yangu ambaye nampenda na namwamini.
Exactly. That's
Huyu kwanza nimemsomesha mimi.
So
Mimi ndo nimemsomesha.
sisi ilikuwa responsibility yake.
Na mimi ndo nimehakikisha kuwa amefanya mtihani na akapita na tena akagraduate. Hata hiyo venye anasema hiyo siku ya graduation nilienda nikampata, hakuwa na anything.
Huyu atakutaka kuniuliza kama huyu hakutaka hata kujua background ya huyu ama anything, alidandia tu, oh, dem
Hizo vitu zote zenye zili happen.
Yeah.
ni mrembo, si unipe namba,
Sasa nikuulize,
Akaingia.
si uni hook up.
okay, ni sawa.
Nikasema juu si ni brother yangu, the brother nimpe. Sasa hata kutaka kujua kama huyu ni gold digger ama ni lele, alitaka tu dem.
Yani unajua Jay, Jay, huyu ni sister yangu ambaye tumegrow na yeye.
So desperate to settle to the fact that ana settle na malesbians.
Okay, so now let me ask you, Candy.
Alikuwa desperate na family.
Candy, this is your brother venye tumesema. Are you supposed to defend your brother ama unastahili kumbomoa?
Mwambie wewe si brother yake.
Mi si brother yake.
Hey.
Hiyo ni kitu inafaa sink in your medulla.
Mimi si brother yako aje, Candy? Mi nimelelewa na wewe. Kwanza huyu mtoto nimemlea. Huyu mtoto mimi nimembeba huyu.
Okay, bro, nikuulize, wazazi wako wali
Unaona venye sasa ananidharau huyu. Huyu mimi ndo nimemlea. Huyu akiwa mdogo mimi ndo nilikuwa, yani mimi huyu ni mtoto sana kwangu.
Pia mimi nimemlelea bibi yake.
Na hakuna venye anaweza sema, hakuna venye anaweza sema ati mimi si brother yake. Wazazi wenyewe hawajaniambia kitu yoyote. Yeye ananiambia kama nani?
Okay.
Sijui mimi ni sister yako.
Wewe hiyo story ya eti yeye ni si brother yako ilitoka wapi?
Mimi nilisikia, ni kwanza nilikuwa nasikianga before kitambo kabisa, before niingie uni, alikasema anaacha hii maisha ya dunia, okoke, sijui nini nini. Juu pia embassy yenye inapelekanga kwenye hiyo kazi anafaa afanye, unafaa kuwe sober and everything.
Wataki. Yeah, hataki walevi.
So si aka change his ways.
No, sikia Jay, Jay, nataka we go direct to the point.
Juu ni kanisa, inapelekana. Nyamaza niseme.
Vitu nasema,
Nyamaza
Juu ni kanisa.
sikia,
Tyson.
J, mbona hutaki niongee?
mtanisikiza, mtanisikiza, je, mtanisikiza. Vitu zenye
Sawa.
So unyamaze mamo niongee.
anasema si za maana. Jay amekuuliza vizuri.
Wewe si unataka closure.
Explain ulijuaje?
Mbona unasema tena vitu si za maana?
Unajua anasema vitu zingine za ulevi.
Si ulikuwa unalewa? Ulikuwa unalewa?
Unataka uelezee Jay kuwa mi ulijuaje mimi
Si ulikuwa mlevi?
Unashinda ukitangaza ati
si brother yako? No. Ulijuaje mimi si brother yako?
Na ndio hiyo story anapeana.
Hiyo ndio swali.
na ndio nataka
Sawa, wacha tumsikize.
Juu mimi no, wazazi wangu hawajai niambia huyu si sister yangu.
kusema.
Sasa yeye alitoa hiyo maneno wapi? Ndio nataka atuelezee, si venye anaongea sijui kulevi nini nini.
Sawa basi. Wacha tumsikize.
Okay, huyu hiyo time alikuwa analewa hizo tabia, alikuwa anaishi maisha ya dunia. Wacha sasa anajifanya hapa mokoka. Alikuwanga mbaya sana. Anatangazia hata tumehama mara ngapi before to settle ile shamba ulitununulia. Tumehama mara ngapi juu yako?
Juu ya kuchapa watu.
Kuchapa watu, ulevi and kutangaza siri za familia and all that.
Okay.
Siku hiyo situation ndio nikajua huyu si brother yangu. Juu nilisikia mama akisema, akiongea kwa simu, sio kwa anaongea na lawyer ama alikuwa anaongea na nani.
Okay, hiyo situation.
Huyu alikuwa shaenda majuu. Nikasikia sasa alikuwa ameenda majuu lakini alikuwa attend graduation yangu. Sasa that night of my graduation ndio nikajua huyu si brother yangu. Na ndio mimi nikasema kaende kaende.
So ndio maana uliamua kumpea.
Oh, Jay.
Alitamani huyu demu yangu na mimi nikampea.
Jay. Jay.
Wow.
Hii imenileta kukumbuka kitu fulani hapa hivi. Unajua venye nilikwambia nilipigia mam simu kumuelezea about Candy. Hakuchukulia hiyo story serious. Alikata simu, si nilikwambia?
Yeah.
Hakuchukulia serious. Kumaanisha hii ni kitu yenye walipanga na mam.
Okay, does mom know that we ni lele?
Mama anajua kila kitu yangu. We talk with mom everything.
Woo.
Hatufichanangi everything na my mom. She knows everything from my head to my toe.
Yeah. Si mwambie pia anajua
So anajua mna.
She's my confidant.
mimi na wewe tuna date.
Exactly. My mom approves of it actually.
Kumaanisha Madhenda na kusupport kufanya hizi vitu zenye unafanya.
And support, she just agrees with whatever I say, like duh.
Yeah.
Juu unajua Jay, kitu inanichanganya ni kuwa kwa familia yetu niko na other sisters but my cousins unaona, lakini in short kwa familia yetu as a whole hakunanga, sijaisikia kama cousins wangu ni malesbian, sijaisikia auntie yangu ni lesbian, unaona?
Haya ndio huyu umesikia hapa.
So ndo nashindwa ametoka na hiyo damu ya ulele wapi?
Kuna mwanzo wa kila kitu. Kuna mwanzo wa kila kitu.
Sababu kwetu hakuna lesbian. Kitu tena inaniuma zaidi ni kuwa ni sister yangu amenisaliti.
Mbona asemi kwetu kukuwa na walevi na yeye alikuwa analewa?
Kwenu.
Mwambie hata ufilingi wanaume.
Hakukuwa na walevi, ulikuwa unalewa.
Unajua unaweza kuwa na pressure za familia Yani ufike kumekuwa na stress mpaka ukafika mwisho. So unaamua upige moja mbili tatu ku refreshing your mind. Si ati uko addicted, ni ile ya refreshment of the mind. So hiyo si point, hiyo si point.
Juu ilikuwa imelala.
Point ni hiyo mambo ya lesbian kwetu hakuna lele. Yeye amechukua hiyo tabia kutoka wapi?
Kwanza hebu nishike hivyo tena.
Okay.
Haya, kitu ingine ya pili. Wacha venye unacheka hapa. Candy, hizo madhara, wewe ni mtoto mdogo sana. Hizo madharau zenye unafanya au wenye wanakudanganya, hakuna mahali watakupeleka.
Wewe utampeleka wapi?
Hakuna mtu ananidanganya, wewe
Unaona?
Wewe utampeleka
unanipeleka wapi?
Unaona venye sasa uko na madharau, utaenda huko uhangaike, bado utarudi kwangu kuitisha usaidizi.
wapi?
Nirudi kwako wapi na sasa
Ah.
Sawa, Candy.
hata una nyumba?
Unaona? Haya.
Sawa, Candy. Candy, ninataka
Nyumba zako zote ziko
Analala kwa
nikuulize.
under
hoteli.
Haya, ni sawa.
mama sha approve documents zote wakiwa na
Okay, ni sawa. Kitu kingine nataka kukuuliza. Mtoto wangu ako wapi?
Yes.
Juu nilipigia mam simu, mam anielezee vizuri about mtoto.
Lakini
Unacheki huyu jamaa, huyu ni kuulizianga tu, kuulizia tu mtoto ako wapi, hata hataki kujua.
before tuende hapo, niko na swali. Naomba.
Unajua kuna ile unaweza make effort. Hadi bibi anaenda tu akiwa hapo ati ako na bibi. Make effort, yeye kazi yake ni kujituma kutafuta tu pesa. Pesa can never be enough. Pesa can never be enough. Haitoshi, pesa itoshangi. Ni kutafuta tu pesa, kutafuta tu pesa. Ashughuliki na bibi yake. Ni ile tu amempea pesa, amemfund and
Kwani nikuulize, mlikuwa
But
everything.
mnataka ni nini mnataka kwa hii dunia?
no, nikuulize.
Kuna ile emotional support. Kuna ile you have to be there.
Which so
Pia mwili kimwili. Like kuna hizo you are couple.
Yeah.
Kuna hiyo conjugal rights. Uko tu uko unafanya kazi 24/7, 24/7, umetafuta kazi na ushughuliki.
Uko huko 5 years ana expect.
Kwani
Hata nyumba ikichukuliwa na mama na wakichukua wakichange majina za documents kwa majina zao, akujua juu anaambiwa sign ana sign tu.
Yaani kumaanisha nyumba zangu sasa hivi msha change.
Like everything.
Amebebewa akili.
Ah ah, Candy.
Sasa ni nani amembebea?
Nyumba zangu sasa hivi mmechange
Ni nani?
Ashughuliki, like yeye tu ni kujituma kutafuta pesa, kutafuta tu pesa,
nani? Jay.
Ana trust kila mtu.
Kuna chenye amesema hapo hivyo. Atu documents zimefanywa nini? Nyumba zangu zimefanya nini?
Zishachangiwa my friend. Si ulisign? Si no ulisign? Eh, ulisign.
So bro nikuulize.
Kumaanisha mmeungana wewe mam na huyu mmeungana kunimaliza mimi.
Aende atafute kazi tena.
Documents zangu hakuna mahali zitaenda.
Zishaenda.
Na mimi sikuwa mjinga.
Zishaenda.
Lakini bro,
Legally kuenda. The same way pia divorce
Wewe
ebu naomba tulie.
una sign.
ulisign. Alisign, yeah.
Alisign.
Naomba tutulie. Sawa sawa. Candy, this is your brother mwenye umekuwa na yeye.
No, point of correction. He's not my brother.
Mumelelewa tu na yeye.
Tumelewa pamoja na mama mmoja.
Okay.
The rest we don't share a dime.
So na nikuulize, was it a good idea kumpelekea divorce kwa airport?
He deserves it.
How and why?
Unaona huyu arizoningi yetu ni pesa pesa. Kama Mkikuyu like tu ako hapo hivyo amejituma tu kutafuta pesa. Any other thing hayuko kwa sex.
Yaani
So
Alikuwa anakuja hadi kwangu ananiambia hata akikuja ni one round.
nikuulize Candy, unajua kuna kitu
One round hivi. Mimi huyu namlamba kama kikombe kifuniko ya yogurt.
sielewi. Kuna
Na wewe uko hapo tu.
nani?
Candy.
Na mtete
Yaani wewe na my wife mmeamua kushikana mkono, mmekaa chini na hizo akili zenyu ndogo, mkaona kitu vitu nilikuwa nawafanyia.
nani ako na akili ndogo, mimi ama wewe?
Unajua
In fact hadi ni yeye juu kwani hadi before uende
Yaani like you can't see the picture.
kwa nini
Iko hivyo kwa macho
haungeona.
nawaambia mko nyinyi wote mko na akili ndogo?
yako.
Yezi kuwa nawaprovidea kila kitu inawaprovidea.
Wewe ulikuwa fala.
Alafu sasa hii kwani nikuulize Candy, umetembea hii dunia yote umekosa wanaume? Ndio sasa ukuje ukuwe lesbian.
Wewe umetembea hii dunia yote ukaona ukujie demu yangu.
Okay, ni sawa.
Lakini ulimwambia ni demu yako?
Like alikuwa anaona na mpost.
Ukimpost ulikuwa unampost kama nani?
Alikuwa anaona namuita my love and everything.
Caption yenyewe inasema.
Caption inasema tu everything, but it was just there, so nipee huyu. So ni connect up na huyu.
Yeye alikuwa anataka tu kupewa.
So
Like hata hizi ndio uko nje atupe mistari legit kwa madem, anataka mwenye.
Unajua nani? Unajua Jay, unajua huyu sister yangu sasa imefika mahali ako very rude. Juu haiwezi kuwa mimi namprovidea kila kitu yenye alikuwa anataka, sasa hii anaanza kuniongelesha venye anataka.
Hata hujaona rudeness.
To make the matter worse, anachukua bibi yangu. Bibi yangu anachukua ati
Wacha nikwambie Teso, kitu ingine nishakukataza mimi usiniite bibi yako. Mimi si bibi yako.
Plus hata hukuwa na yeye, ulikuwa na mimi before, si ndio?
wewe ni nani kwangu? Ah, wewe ni nani kwangu?
Mi ni mtu tu nilikaa na wewe hapo nikakuzalia nikakula pesa yako.
Wewe mbona ulikubali aende aolewe na brother yako?
Pesa. Huyu mtu anajua kutafuta pesa.
Ati
Ai.
Pesa nani anajua?
money.
Nayo pesa yako na kismati ya pesa hiyo nayo.
Yeah. Pesa inampenda.
Pesa inampenda.
Lakini hapendi pesa.
Na ni generous, anajua kupeana.
Sasa Jay, nikuulize. Wacha tu nikuulize. Kwa hii dunia ni nini watu wanatakanga? Si ni pesa? Huwezi kula mapenzi. Unaona? Huwezi kula mapenzi. Huwezi kula attention. Huwezi vaa attention.
Na ukiwa
Huwezi tembea na mapenzi na hizo
So Shiko
Yote na una mapenzi.
affections zenye unataka.
Ukiwa na hiyo pesa yote na una mtu
Unaona?
Shiko.
anakupenda.
Lazima first thing ni make sure uweke familia yako
Like ureason.
So Shiko, acha niulize Shiko, ukipewa mapenzi usipewe pesa uko sawa?
akue poa, ndio mapenzi inafuata.
Nikipewa mapenzi, already pesa tushatengeneza.
So ni mapenzi.
Huyu alikuwa na ashaekewa biashara, mimi nishaekewa. So sasa ni mapenzi, yeah.
Like we good. Life is good now. So
Unajua wanadhani wamenimaliza, hawajanimaliza. Juu pia mimi sikukuwa mjinga. Unaona? Kama mwanaume lazima pia ukuwe mjanja. Si wamesema sijui documents za shamba wamefanya nini?
Ulikuwa mjanja na ulikosa kuona hizo red flags zote.
Niko na lawyer. Niko na lawyer, nakwambia tutapambana mpaka kotini.
ule lawyer yako side yetu.
Nashindwa kama ni lawyer mgani?
Unaona hiyo divorce letter yenye uniletea? Hiyo divorce letter yenye uniletea.
Unasema kuhusu family lawyer.
Nakwambia mtanilipa.
Family lawyer. Family lawyer ni rafiki ya mom.
Okay, family lawyer yako na pia mimi niko na lawyer wangu binafsi.
Oh, at least saizi ako na brains.
Unaona? Niko na my
But hakuna
Bado
personal lawyer.
mahali utaenda.
unaenda tu kumwaga mwaga pesa, nini ingine unataka?
Ni sawa, heri nimwage pesa lakini nipate haki. Hawezi kuwa mnaweza nitumia
Wewe ulisign.
Ni haki gani unataka?
Ni wewe ulisign documents
kama choo za
Wewe si ndio
zenyewe.
kanjo.
ulisign?
Ulisign uliambiwa
Hamwezi nitumia kama choo
Ukiambiwa read
mtoto ni
za kanjo.
carefully, si ungesoma?
mamu. So,
Kwani mimi ni tishu mnitumie?
Eh?
Hamwezi nitumia hivyo
Wewe ndo ulitaka kukua
yani wewe ukuwe mjinga.
na siwezi kubali kitu kama hiyo.
tissue. Wewe ndo ulitaka kukua tissue.
Huh? Ati mnaniambia sijui wewe ni lesbian nini nini. Lesbian kitu gani? Eh?
Eh, lesbian.
Na wewe Candy, wacha nikwambie. Wacha mama kuja hapa. Utajua ujui. Nakwambia utajua ujui.
Mama kuje.
Okay, na
You never cease to amaze me, dear brother. Like, mom hata she was all in these deals. Kwa nadhani manyumba nani alichange?
kwani
Nani alichange manyumba?
okay.
Na ni yeye alitumana bibi yako akuletea hizo documents to sign.
Yaani kumaanisha nyumba zangu mmechukua, mmechange.
Huyu hadi J kitu huyu sasa anafaa kufocus nayo ni mtoto wake. Hizi mambo za ma documents sijui nini, hafai hadi kukuwa nakimbishana nazo.
So
Focus na mtoto wako. Jua pali mtoto wako, jua vile ataanza kwenda shule. Mtu mwenye atakaa na yeye ako kwenyu.
Okay, sawa. Sawa. Niambie mtoto ako wapi?
Mimi sasa hapo mimi sijui.
No, mtoto yuko unajua sasa Jay, Jay, kwa hizi vitu zote, kwa hii
Kandi mtoto ako wapi?
mtoi, acha mama kuja ajibu hiyo.
maneno yote, sasa kwa hii maneno yote ni sawa, walifanya venye wamefanya, haina shida.
Mama ndiye anajua hiyo. Na hiyo.
Kitu yenye sasa mimi nataka kujua. Unaona, mtoto wangu ako wapi?
Mtoto ako ushago, acha story mingi.
Juu hiyo divorce letter yenye waliniletea, kwanza ili tuende kotini tufanye vitu zote zenye wanataka nifanye, lazima waniambie mtoto wangu ako wapi.
Si ako shule. Ako daycare anasomeshwa huko anarukaruka makamba.
Juu si nilikwambia nilipigia mama simu, hakuna kitu aliniambia about the child.
Acha story ya mtoi.
Unaona?
Mtoi hata hajaitisha picha, hajaitisha hata picha.
Nataka kujua mtoto wangu ako wapi na anafanya
Hata
Hata
nini.
ajui mtoto wake anakaaje.
ajui anakaa aje. Like yani kutuma tu pesa, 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 like
Yeye pesa, pesa, pesa.
So okay, so we time yenye alikuwa anakuuliza, ukiuliza bibi yako time yenye ulikuwa unamuuliza maneno ya mtoto alikuwa anakuambia aje?
hata hakuna ile connectivity hivi.
Aliniambia mtoto ako kwa mama. Si jana alisema mtoto ako kwa mama.
Ako kwa daycare anarukaruka kwa makamba.
Oh, hiyo time ingine, time yenye uko majuu alikuwa anakuambia mtoto ako wapi?
Aliniambia mtoto ako na yeye na wanakaa na mama. Unajua sasa bibi yangu wanaishi huku kwetu. Unaona? Sasa mama yangu mzazi si mama yake, mama wangu mzazi alikuwa anakaa na yeye.
Mama yangu.
Si hapo, si ni hapo tu kwa boma.
Ni mama yangu.
Wewe Candy utanyamaza nikiongea ama nitakufunika.
So
Unajua sasa imefika mahali umeanza kunikosea
Huwa amefunika wangapi?
Sasa ni mama yangu, si mama yako, ni mama yangu.
heshima. No, umeanza kunikosea heshima. Candy utanyamaza.
Ah.
bro.
Unanipata?
Yeah.
Isifike hapo.
Huyu ni mtoto, no, huyu ni mtoto mdogo anajibizana.
Mwanaume kamili
Sawa, nipige.
Candy.
apiganangi na wanawake.
Wacha, wacha.
Candy.
Nipige.
Wacha bro. Wacha.
Unajua no, hakuna venye mtoto mwenye alizaliwa juzi nikiona hapa ananionyesha madharau. Huh?
We unatakaje kupigana?
No, hawezi niongelesha venye ananiongelesha hivyo. Huyu ni mtoto mdogo, mimi ndo nimelea huyu mtoto. Huh?
Mtoto mdogo anaweza kupea hadi mwaka.
Huyu ndio mimi ndo nimemsomesha hizi nguo zenye anavaa, si mimi ndo najua venye anang'ara.
Mwambie hadi akataka sasa unaweza mpatia.
Si ndio?
Na hadi unaweza
Kitaka nakupea tu.
No, huwezi niongelesha hivyo, huwezi nikosea heshima hapo hivyo.
Sasa mbona mfanye hivyo na huyu mtu ndiye amekuwa akiwa spoil, yeye ndiye amekuwa akiwafanyia hizo vitu zote. How can you do that?
Yeye alikuwa tu anataka kutuspoil.
Okay, mlimwambia akakataa ama mlisema tu acha to take this advantage?
No, see.
Hata hii idea yote ilikuja na mama. Venye mimi nilijua mimi si brother yangu, nikauliza mam, nika confront mam, nikamuuliza, "Mam, mbona huyu unasemanga ni brother yangu na saizi nimekusikia kwa simu ukiongea si brother yangu?" Si akanipea story yote. Then mimi nikakasirika, nikaenda upstairs. Mama akakuja akanibembeleza, akanibembeleza, then tukaongea, then tuka come up with the solution.
Oh, Jay, mimi chenye nataka kujua kwanza damu yangu iko wapi? Sina ukoo na bibi yangu.
So si yetu.
Chenye nafanya sina ukoo.
Sasa hapo sisi hatu yuko in a position to answer ati pali mtoto wako wako.
Sikia, nataka mnisikize. Sina ukoo na wewe. Mtoto wangu ananipenda sababu mimi ni baba yake.
Ati anakupenda,
Na anakupenda,
Unanipata?
anakupenda hata hakujui.
anakujua. Anakujua ndo akupende.
Ona huyu.
Hiyo ni damu yangu. Hiyo ni damu yangu.
Damu yako, lakini
Mtajua ni ya huko.
Waswahili walisema damu ni mzito kuliko maji.
siku hizi hiyo maji inakuwa mzito
Huyu hakuna mahali anaweza enda.
Hiyo siku
kuliko hiyo
Na kama ni hivyo,
hizi.
damu.
Je, nitapambana dakika ya mwisho na hao watu watajua mimi ni nani? Sababu already nishajua naishi na nyoka.
Hata wataki kujua hata mtoto wake alikufa ama alizaliwa vizuri.
Unaona? Naishi na nyoka.
Hata ukiwa kwa long distance relationship una video calling mtu
Na hiyo nyoka
Kumbe
wako, si ndio?
imekuuma.
nimekuwa nikiishi na nyoka hizi time zote.
Hakufanya anything, yeye ni kutafuta tu pesa, kutafuta tu pesa.
Hiyo nyoka imemuuma.
Yaani sababu ya pesa leo hii umenichenjia mind zenyu.
Hadi wewe ulikuwa unapenda pesa ndio maana ulienda ukaacha familia.
Mmenichenjia mind zenyu juu ya do. Juu ya do.
So bro ulikuwa umempea ball ukaenda ukamwacha akiwa na ball.
Eh.
Unajua ilikuwa hivi, Jay.
Hadi siku ya delivery hakukuja.
Yeah?
Siku ya kudeliver hakukuja, ni mimi nilikuwa hapo hivyo namtake care.
Ilikuwa hivi Jay. Jay, ilikuwa hivi. Mimi nilipata hiyo opportunity ya kwenda majuu. Na by that time aliniambia ako na ball ya one month. Enyewe tulienda tukapima nikapata kuwa enyewe kweli ako na ball.
Kuna ball.
So unajua ako na ball ya one month, mimi ndio hiyo nikapigiwa simu, mimi nikafanya nini? Mimi nikaenda majuu. So kwenda majuu singeweza kurudi haraka.
Oh, naelewa.
Unaelewa? So singeweza kurudi haraka. So mi niliamua wacha sasa nitafute do at least wakue maisha poa. Juu unajua sasa niko na familia, mtoto ndio huyo amekuja, majukumu pia, unaelewa? So lazima pia hao watu wakule, wavae, mtoto apelekwe shule mzuri, au siku moja apelekwe shule mzuri juu sahii najua bado hajaanza, unaona? So mimi kutoka kwangu kwenda majuu na kumwacha na ball, hakuna venye mimi nilienda majuu kwenda kumtafutia pesa ndio aishi maisha mazuri.
Na anaclaim anampenda na hata hakushughulika, hakutaka kujua hata huyu mtoto mwenyewe hata jina.
Mtoto wangu at least hata mtoto wangu akikuwa mgonjwa apelekwe hosi
Si ni mimi nilimname jina.
Yeah.
Ni mimi nilitoa jina nikamname.
mzuri, unaelewa?
Na hadi kitu fani.
Nikakunemia mtoto wako jina. Nikaenda nikakuwa hapo siku ya delivery.
No, jina unaweza mpea,
Ehe.
Nikakuwa hapo all through.
jina unaweza mpea sababu we ni sister yangu.
So walikuuliza
Yeye si
Oh?
jina?
Eh?
sister yako.
Walikuuliza?
No, hawakuniuliza jina. Lakini unajua mi naamini sister yangu, naamini sister yangu sababu anakuanga poa kwa kupeana majina.
Wewe huwezi jiuliza mbona.
Juu hata kuna watoto wa makazins wangu wengine nienda amekuwa akiwapea majina.
Oh.
Kwa majina hapo hapa anajua kupeana, unaona? So mi juu naamini sister yangu nilimwachia hiyo jukumu. Unajua kuna pia role zingine zenye hata kama hizo manyumba zangu zenye ilijengwa ni yeye ndio nilikuwa namtumia pesa juu nilikuwa namwamini zaidi. Juu unajua huyo sasa nilimchukua kama sister yangu mwenye tumezaliwa na yeye. Unaelewa? Sasa unajua huyo ndio mtu mwenye na trust, alikuwa kama trust wangu. Eh? So yeye pesa za mjengo hizo vitu zote nilikuwa nampea. So mambo ya kune mtoto sikuwa na issue sana sababu nilikuwa naamini sister yangu juu nilikuwa najua sister yangu atafanya nini, atacheza hiyo hapo kwa hiyo part. Unaona?
Leo mtoto ni lele.
Sasa okay. So ulimpea bibi yako achukue kama bibi yake.
Hata mtoto venye ana behave na nikaa pia atakuja kukua lele.
Kwani mmemfunza?
Si umeniachia huyu mtoto kila ni mimi nimemlea, ni mimi niko hapo all the time.
Sikia, nataka usikie.
Hadi tu juzi ndio tumesema aende akakae ushago na madhi.
Jay, mimi sasa mi wanasemanga mali za dunia zitabaki. Unaona? Lakini mtoto ni damu yangu. Unaelewa? Mtu mwenye anaweza simama na mimi nikiwa kwa shida sahihi ni mtoto wangu. Huyo ndio mtu mwenye hawezi nikana. Unaelewa? Si umesikia venye sahihi Candy nilimchukua kama sister yangu, sahihi ameniruka. Anasema mimi si sister yangu.
Jay, ambia huyu apigie mama yake.
Haya, huyu nilimchukua kama bibi yangu, ameamua kuniruka. Wote wananiruka sababu
Mimi
Hakuna
gani?
sijakuruka,
kukuruka.
Wananiruka sababu gani?
hatujakuruka.
Hiyo si kukuruka, hiyo ni kitu imeishi kukua.
Wananiruka sababu no, lakini imeishi kukua na mimi sikuwa najua.
Hiyo ni kitu imeishi kukua. Juu wewe hukuwa
Number one, mmenisaliti.
Hukupeana interest ya kutaka kujua.
unatumia akili vizuri.
You are just there kama kizuzu tu.
Hata hukutaka kunidiscover
Okay.
Unafuata tu mtu kama
Unajua
vizuri.
ukiwa in love masikio hayasikii na macho hayaoni.
Aya, ianze kuona sasa ukianza kukua in love.
Unaona? Lakini ni sawa, it is not too late. At least mmenipea hiyo akili yenye sikuwa nayo na mmenifungua macho na mkanifungua masikio. Sasa to make the long story short, mi nataka mtoto. Uniambie mtoto ako wapi?
Sasa hapo kwa mtoto mwenye unafaa kuuliza ni mama yake, si ndio?
Uko namba ya madhe? Mpigie.
Mtoto ako wapi? Hiyo ndio kitu yenye mimi nataka, je.
Hiyo uliza mama yako.
Okay.
Pigia madhe.
So umesema ako kwa madhe?
Eh.
Eh, ako kwa madhe.
Sawa, acha basi tuite madhe.
Hey.